Kufunguliwa kwa viwanda vipya vya kuzalisha nguzo kwenye mikoa ya Njombe na Kigoma kutaongeza ajira na upatikanaji wa nguzo hizo ambazo zitatumika na REA kuwafikishia wananchi wa vijiji vyote ambavyo havikufikiwa na umeme katika awamu iliyopita. Akizungumza mara baada ya kutembelea kiwanda cha uzalishaji wa nguzo cha Qwihaya, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji Angellah Kairuki amewataka watendaji wa halmashauri kutoa ushirikiano kwa wawekezaji ili wafuate sheria za nchi.
Tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kuhakikishia kwamba mnafanya shughuli zenu kwa tija pamoja na ufanisi, na naamini mmeweza kuendelea kufuatilia. Katika miaka miwili tu iliyopita tumeweza kufuta zaidi ya tozo 168, lakini vile vile katika bajeti ya mwaka huu wa fedha tumeweza kuondoa zaidi ya tozo 60 katika maeneo mbalimbali.
Mkurugenzi wa kiwanda cha nguzo cha Qwihaya Leonard Mahenda amesema uzalishaji wa nguzo umeongezeka kutoka nguzo 100 kwa siku hadi kufikia 800 kutokana na mahitaji makubwa ya mradi wa REA.
Tuna viwanda vitatu vya nguzo. Hiki ndio kiwanda mama kilichopo Mafinga, tuna kiwanda kingine kiko Kasulu Kigoma, na kingine kiko Njombe, na hapo hapo tuna kiwanda ambacho tunategemea kukifungua mwezi wa 8 Mungu akipenda, ambacho kiko Kibaha, kiwanda cha kutengeneza dawa ambazo ni za kutriti nguzo pamoja na mbao.
Kiwanda hicho kinalipa zaidi ya shilingi milioni 100 kwa mwaka kama ushuru wa halmashauri ya mji wa Mafinga, huku kikitoa ajira kwa wananchi 300. Irene Mwakalinga, TBC, Mafinga.